Yes, ikiwa timu ya taifa Taifa Stars imekwisha kamilika, mwalimu Kim Poulsen ameita wachezaji wake kibao kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa Taifa Stars. Young Africans wametoa wachezaji 7. Karibu tuzungumze na mashabiki ambao wamehudhuria katika dimba la Benjamin Mkapa kutazama mchezo wa Yanga na Mbeya City, Mbeya Kwanza. Karibu tuzungumze nao. Nipo na Anwari Kigelegele Yanga. Ndugu yangu, kwema?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kwa nini unasema Yanga bingwa?
21 22 Yanga bingwa, no doubt ni jambo la muda tu. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tuko tayari tumeshakaa. Unaona hata mimi mwili umeongezeka kwa ajili ya kulikamata kombe.
Umeongezeka. Kweli, afu naona umenenepa bwana.
Si unaona, cheki vitonge hivi.
Vitonge vipo.
Vitonge hivyo. Unaona vitonge hivi. Hivi vya kwa ajili ya kulibeba kombe lile.
Vipo. Niambie, mwalimu wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen ameita wachezaji 7 kutoka Yanga. Niambie, kipi kimekufurahisha, kipi umekikubali hapa?
Mimi niseme kwa mtu yoyote yule ni jambo jema kama hili lililotokea kwenye klabu yetu ya Young Africans. Hata kwa mtu mwingine ambaye ndio ingekuwa kwenye timu yake imetokea hivyo, pia naye angefurahi. Kwa sababu unaambiwa kutokana na wachezaji walioitwa wachezaji wetu, na ukilinganisha na wachezaji wengine wa vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu NBC hapa Tanzania, kwa ukianza ukikompare mchezaji mmoja mmoja na wale, unajikuta wachezaji wetu wapo juu, na ndicho kigezo kilichotumika wao wachezaji wetu kuitwa wengi kwenye timu yetu ya taifa. Kwa mimi niseme tu ya kwamba mimi kama Kigelegele, mimi nimelipokea jambo hili kwa mikono miwili na nimefurahi sana kuona kwamba kweli msimu huu, yani imedhihirisha kwamba msimu huu mimi nina timu. Unajua nina timu.
Una timu
Kipindi kile wenzetu walikuwa wanatoa wachezaji wengi wengi mpaka 8 Simba hao.
mpaka 8
Kwa hiyo haya mambo yanaenda kwa awamu, kuimba kupokezana, kulia pia kupokezana. Kwa hiyo ni zamu yetu sisi kuimba, wao watulie tu, kwa sababu mtu kama Kibwana, mtu kama Dickson Job, siku zote mnasikiaga nawaambia hapa, ana akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United, na hii ndio inaenda kudhihirisha kweli. Ukija kwa mtu kama Feisal Toto Abdalla, jinsi anavyonyumbulika akiwa uwanjani, ni mtu ambaye uwezo wake ni uko ni juu, yani ni uwezo ambao yani hauna mashaka, kiwango chake hakina mashaka. Kwa hiyo naam.
Nikukatisha Anwari. Huko mtandaoni kila mtu sasa hivi anaposti picha ya Sure Boy, Sure Boy. Wanasema alivyokuwa Azam alikuwa akicheza, lakini akiwa Yanga amecheza zaidi, na ndio maana watu wengi wanamposti, wamefurahi kumuona akiwa katika kikosi cha timu ya taifa. Niambie, Sure Boy uwepo wake katika timu ya taifa unaupokeaje wewe, unauzungumziaje?
Sure Boy kwanza nikiangalia uchezaji wake tangu ajiunge na Young Africans, sioni kama kuna namba 8 nyingine zaidi ya Sure Boy. Sababu Sure Boy hata wakati mwingine huwa ninajaribu kumcompare na Khalid Aucho, ninajikuta jamaa yani anafanya kazi kubwa sana yani, alafu anavyocheza pale yani anakuwa yani yeye ni ana enjoy, yani anafurahi, ana enjoy yani ule mpira anaumiliki mpira, sio mpira umiliki. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kumuona akiitwa katika miongoni mwa vijana walioitwa kwenye timu ya taifa, na kocha kweli hili kamtendea haki Sure Boy. Kipindi yuko Azamu, inategemea na labda mfumo wa walimu waliokuwa wanamfundisha, na ukiangalia alivyokuja Yanga akakutana na mwalimu profesa ambaye anayejua nini maana ya huyu mchezaji nitakiwa awekwe namba ngapi, afanyeje, maelekezo kidogo tu mtu yule. Angalia kazi anayoipiga, maana tusio wanafiki bwana. Kazi yenyewe inaonekana. Mimi kama wangeitwa yani kinafiki ningesema mbona kipindi kile aliacha kuitwa nani Shabalala, mimi si niliongea nikamwambia Shabalala ilikuwa yani kwa uwezo wa Shabalala haiwezekani kuachwa yeye, hakuna namba 3 kama yeye Tanzania hii. Nikasemaga ukweli kabisa. Leo hii mimi kutokana na wachezaji wangu kiwango anachokionyesha kwenye ligi, kuitwa kwenye timu ya taifa sishangai. Zaidi niwaambie tu kwamba hii ndio iwe chachu ya kufanya vizuri, na unapoitwa timu ya taifa, yani kule ndio kwenyewe sasa, kule unaenda kupambania taifa lako. Pambana wewe Sure Boy, mpe pasi Shabalala, wewe Shabalala mpe pasi Feitoto. Unapokuwa unacheza timu kwenye timu ya taifa, usiangalie sijui akifunga Fei, hey, Yanga, Sijui akifunga labda Samatta, sijui Simba Simba, hapana. Hizo mada, hizo habari tuziondoe. Tunapokwenda kwenye timu ya taifa, sisi wote ni kitu kimoja, sisi wote ni ndugu. Na ninasema hili na nilishalisema, mchezaji akifunga mimi afunge wa Simba, ila tupo kwenye timu ya taifa imefunga Taifa Stars. Kwa hiyo ninachowaomba mashabiki wenzangu, tuondoe yale masuala matabaka tabaka kwenye timu ya taifa, tufike mbali, tuwe na ule wivu wa maendeleo. Kwa nini kila siku sisi tuwashangilie kina Madrid, kina nani hawa, sijui Brazil, sijui kina England, sijui kina nani? Kwa nini wewe siku moja mimi nisikae niseme timu yangu ya taifa Tanzania iko kombe la dunia? Unaona nataka mna gani hapo eh? Wewe raha, unajua utumwa sio tu kubebeshwa mizigo kutoa sehemu moja kwenda kwa sehemu nyingine. Utumwa ni pamoja na ushabiki. Leo hii tuipe support timu yetu ya taifa ifanye vizuri na maandalizi tunapokuelekea kwenye michezo ya kitaifa. Mimi nasema na bodi ya labda shirikisho la soka nchini TFF, ninawaomba waangalie namna maandalizi tunapoelekea kwenye timu ya taifa. Kuna wale mashabiki vindakindaki kwenye vilabu vyao, wa Simba, wa Yanga, Azamu, nini, waiteni. Kwani shingapi bwana?
Shingapi?
Kwani shingapi bwana? Ukiangalia kwenye upande wa soka nchi yetu sasa imepiga hatua bwana, si haba, si haba. Kwa hiyo mimi kwani shingapi? Ita mashabiki jamani, tunazungumza lugha moja. Haya, weka hapa Manara, weka hapa sijui Mediali, weka hapa Zakazakazi. Haya, wamekaa meza moja, wote wazungumze lugha moja kuelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa. Hapo hutosikia matabaka, watu wote lugha inakuwa ni hii moja kwenye timu ya taifa. Mimi naongea haya kweli, leo nitasema hivyo. Unajua sometimes watu huwa wengine huwa tupo kama wateule tu, tumeteuliwa. Kwa hiyo yani tunaongea tu kwa sababu yani ndio Mungu alivyotufanya hivyo yani.
Kuongea.
Kwa hiyo likizingatiwa mimi nitafurahi. Na hata zamani kwa nasema, baadaye nikajaga nikaona kuna kipindi waliitwa kipindi kile Haji Manara akiwa Simba na kwetu akiwa Nugazi, wakaja wakaitwa meza moja akiwa Nugazi na akiwa na Haji Manara, huku ndugu wa Ruvu Shooting nani Masau Bwire, wakakaa meza moja wote wakazungumzia kuelekea mchezo wa timu ya taifa, mambo yakawa safi. Na hivyo ndivyo ninavyotaka basi ije pia kwa mashabiki wa vilabu hivi wawekwe meza moja. Jamani vipi? Naumia sana pale inapokuja eti timu ya taifa inacheza, unapita mtaani umevaa jezi zako papa, unaenda unakuja uwanjani. Kwani leo Taifa Stars inacheza?
Mtu ajui.
Inauma, inauma sana, inauma sana. Inatakiwa yani kwenye swala la timu ya taifa ndio sasa zile nguvu tunazoziwekaga kwenye vilabu vyetu sisi, akina Kigelegele, sijui akina Big Simba, sijui Agi Simba, akina nani, hizo nguvu ndo tusiweke kwenye timu ya taifa. Tunaitana, we Agi Simba njoo hapa, we Big nani Simba njoo hapa, Frank Yanga hapa, sijui Daudi nani. Haya jamani, tunakaa tunaelekea kwenye mchezo wa timu ya taifa. Je, tunafanyaje? Tunashirikiana kwa umoja, na tunapoingia uwanjani tunachangamana, mashabiki wa Yanga, wa Simba, shughuli inakuwa ni moja, tunapeana jamani vimbwanga, tunafanyaje? Tunaanikiza timu ya taifa ifanye vizuri ili tuje tuepuke basi hili swala la utumwa wa ushabiki. Tutakuwa tunawashabikia Kihispania mpaka lini?
Anwari, mimi nikushukuru sana. Tumalizie hapa na kile kionjo cha nyimbo yetu kile ambacho ile nyimbo yetu ambayo na ilikuwa naitamani sana nisikie ukiimba live ile.
Sasa hivyo ninazo mbili.
Nipe moja kwanza, usiku baada ya mechi tutanipa moja.
Basi. Yanga yetu pila pasi Barcelona mnaijua. Kwetu wapati nafasi hata pointi kuichukua. Waambie ni makapi kapi, Yanga ndo watoto wa kishua. Mama na undo mwaka wa kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu atambe na mabasi.
Baba usimalize kwanza.
Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu atambe na mabasi.
Ili goma lipo YouTube.
Wenzetu pira makolo washinde vipolo, hii Yanga haina kasoro, yani mambo shere, twazidi tangaza logo, Yanga yetu mbele, watu subiri kidogo tupige kelele. Hatari!
Ili goma lipo YouTube.
Igoma liko YouTube, ingia kuandika Yanga yangu unaruka nalo. Kuna Yanga yangu unaipata.
Ukiandika tu Yanga yangu unaipata.
Kuna ngoma nyingine inaitwa I Love Yanga.
I love Yanga, I love Yanga, Young Africa. I love Yanga, I love Yanga, Young Africa.
Kama lege hili.
We win it together, we lose together, we are Young Africa. Hello, hello, Young Africans. Hello, hello, Young Africa. Kajina kako ni katamu sana. Young Africans, duniani kanatajwa sana.
Tukabembeleza hivi.
Young Africa, let it bang like a heart, bang like a hood, bang like a heart. Hey, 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 Yanga bang like a heart, bang like a hood, bang like a heart.
Mpaka kizungu.
Hey, ha, ha. I love Yanga, I love Yanga, Young Africa. Kaka hatari ni balaa.
Bwana, kama hujajua Anuari pia ni msanii anaimba muziki. Hizi ngoma mbili zipo YouTube yake.
Hatari. Ziko YouTube
Andika Yanga yangu na I love you Yanga utaipata.
au na pira babu kubwa utaipata pia. Pira nalopigwa Yanga babu kubwa.
Kubwa.
Pira nalopigwa Yanga babu kubwa.
Kubwa.
Pira nalopigwa Yanga babu kubwa. Kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Yanga yo, Yanga yo. Tunapiga chenga nyingi Yanga yo. Yanga yo, Yanga yo. Tunapiga chenga nyingi Yanga yo. Tunacheza kama mbele Yanga. Wananchi tupige kelele Yanga.
Yanga.
Oh, shangwe na vigelegele Yanga. Hey, Yanga.
Yanga.
Yanga we simalize utamu, ingia YouTube.
Oya we utamu wote unapatikana YouTube. Andika pia Goma la Yanga, andika pia Pira Babu Kubwa, andika I love you Yanga pia na Yanga yangu.
Pira babu kubwa.
Nyimbo utazipata kutoka kwa Kigelegele Anuari.
Vigelegele.
Support mziki mzuri ama vipi? Naitwa Latan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.